Na kuja kwangu Babati nina ujumbe ambao Mungu amenipatia kwenu. Wewe uliyeko hapa Babati na unaonitazama kwa njia ya TV na unanitazama kupitia mitandao ya kijamii. Nina ujumbe ambao si kwa watu wa Babati peke yao, ni ujumbe kwa watu wote wanaonisikiliza. Ujumbe huu ni ujumbe ambao unalenga uwe katika nafasi ambayo Mungu amekusudia. Lakini sio hivyo tu, ujumbe huu unalenga uyafanye mambo ambayo Mungu amekusudia. Ujumbe wetu una kichwa cha ujumbe kinachosema nguvu ya kufanya mambo makubwa. Sema nguvu ya kufanya mambo makubwa. Unapopata ujumbe kama huu, kuna maswali yanakuja kichwani, na nitajitahidi haya maswali tuyajibu. Maswali kama vile mambo makubwa yapi? Kwa unaweza kujiuliza hilo swali. Unaweza kujiuliza swali jingine, hiyo nguvu inapatikanaje? Au hiyo nguvu nitaipataje? Kwa sababu mtu anaweza kusema, oh, na mimi natamani haya mambo makubwa niyafanye. Sasa nguvu ya kuyafanya mambo makubwa inapatikanaje? Lakini unaweza kujiuliza swali jingine kama vile, hayo mambo makubwa yana umuhimu gani? Haya maswali tutayajibu kadri tunavyoendelea na somo. Yote yatakuwa yanajibiwa tutakavyokuwa tunaendelea na somo. Swali la kwanza, hayo mambo makubwa ni yapi au yakoje? Swali la pili, nguvu ya kuyatenda inapatikanaje? Swali la tatu, hayo mambo makubwa yana umuhimu gani kwetu au yana umuhimu gani kwa kanisa au yana umuhimu gani kwa mwili wa Kristo? Tutayajibu kwa kadri tunavyoendelea. Lakini vile vile tuangalie nini maana ya mambo makubwa. Tunaposema mambo makubwa, tafsiri yake ni nini? Ili ujue tafsiri, tunaposema mambo makubwa, tunaposema nguvu ya kufanya mambo makubwa, tafsiri yake ni nini? Hapa tutajifunza maneno mbalimbali yanayotumiwa na Biblia ambayo yanafanana na neno makubwa. Kwa mfano, tunaposema mambo makubwa kibiblia, kuna mambo utakuta Biblia imetaja mambo makuu. Kwa kuta kwenye Biblia inazungumzia mambo makuu kama utakavyoona kwenye maandiko baadaye. Jua anaongelea nini? Mambo makubwa. So tafsiri zake zinaweza kuwa zinajifafanua kwa maneno mengine. Kwa hiyo kuna mahali utaona Biblia inasema mambo makuu, lakini kuna mahali ambapo utaona Biblia inasema ya juu, ya juu au mambo ya juu. Simply Biblia inaposema mambo ya juu inazungumza mambo makubwa. Ninyi ni wa juu, si wa chini. Sema sisi ni wa juu, si wa chini. So Biblia inaposema mambo ya juu ambayo yako hai, yako haya, ni makubwa. Lakini Biblia wakati mwingine inazungumzia mambo ya ajabu au ya kushangaza. Kuna wakati Biblia inatumia lugha kama mambo ya ajabu au mambo ya kushangaza. Haya ni mambo yanaleta mshangao, kila mtu anasema au yanastaajabisha. Haya pia ni mambo makuu, makubwa. Lakini Biblia inatumia maneno kama vile mambo yaliyo kinyume na uwezo wa binadamu. Mtume Paulo kutumia maneno kama haya, anasema mambo ambayo hayawezi kuingia katika akili za binadamu, Mungu ametufunulia sisi. Haya mambo yaliyo kinyume na kanuni za binadamu, au tunasema sheria za binadamu au za ubinadamu, au yaliyo nje ya ufahamu na uwezo wa binadamu, yote ni kitu kimoja. Haya mambo ni mambo makubwa ambayo yanapita ufahamu wetu, yanapita kanuni zetu za kibinadamu. Lakini Biblia wakati mwingine inapotumia neno mambo makubwa inasema mambo yasiyohesabika. Mungu akamwambia Ibrahim, toka nje, hesabu nyota. Ibrahim akahesabu mpaka akachoka. Mungu akamwambia, kama ulivyochoka na uwezo kuzihesabu hizi nyota, ndivyo na uzao wako hautahesabika. Na watu wanaposema hivyo wanafikiri Mungu alikuwa anaongelea Israeli. No, alikuwa anaongelea dunia nzima. Watoto wa Ibrahim ni wengi, wanakufa, wanazaliwa wengine. Biblia inasema kila aliye mtu wa imani ni mwana wa Ibrahim. Sasa tusifike huko. Lakini Mungu alikuwa anamwambia simply watu wako hawatahesabika. Lakini mambo makuu wakati mwingine ukienda mfano kitabu cha Esther, mambo makubwa yanatafsiriwa kama kinyume na sheria. Kinyume na sheria. Neno kinyume na sheria haina maana ya kwamba kudharau sheria, no. Kinyume na sheria maana yake ni mambo ambayo yanavuka hata sheria iliyowekwa. Lugha hizo au tafsiri hizo na maneno kama hayo yote yanadhihirisha nini? Mambo makubwa. Tuseme tena, e Mungu, nipe uwezo wa kufanya mambo makubwa. Jambo lingine ninapojaribu kujenga msingi wa somo langu, haya mambo makubwa hayafanywi na Mungu. Mungu ni Mungu mkuu na Mungu anafanya mambo makubwa. Lakini mambo unayofundisha leo hapa sio Mungu anayefanya. Mungu anakupa uwezo ufanye wewe. Mwisho wa siku sawa, utukufu na heshima vitaenda wapi? Kwake. Lakini mambo makubwa unayozungumza hapa ni mambo ambayo unafanya wewe. Kwa hiyo ukipewa hii nguvu ambayo unajua mtu yoyote aliye na imani ataipokea, utakuwa na uwezo wa kwenda mahali kokote, Nchi yoyote, ofisi yoyote, idara yoyote, haya mambo makubwa unayaperform wewe, unayatenda wewe. So sizungumzi mambo makubwa ambayo Mungu atakutendea. No, tunafahamu Mungu anatutendea mambo makubwa. Ni nguvu unaipokea ambayo mambo unafanya wewe mwenyewe. Kuna watu wako tayari kufanya mambo makubwa hapa, makubwa ya kushangaza, makubwa maana yake yaliyo juu, makubwa yalipitayo kanuni za binadamu, yanayopita kanuni za kisayansi, makubwa ambayo ni ya maajabu, makubwa ambayo ni ya kushangaza, makubwa ambayo ni zaidi anayehesabiki. Uko tayari kufanya vitu ambavyo watu washindwe kuvihesabu? Hiyo nguvu ipo hapa leo. Nimekuja kukuambia namna ya kupokea nguvu. Wangapi wako tayari? Nione mkono. Nani mwingine yuko tayari? Nani mwingine yuko tayari? Nani mwingine yuko tayari? Nani mwingine yuko tayari? Piga kifua, sema hiyo nguvu ije haraka. Keti. Sasa hii nataka uifahamu kabla tujaendelea, kwamba ni mambo makubwa ambayo unafanya wewe. Naomba niongee jambo hili. Masikitiko yangu makubwa ni haya. Mambo mengi ambayo tunatakiwa tufanye sisi, watu wanamsubiri Mungu afanye. Kuna mtu hajapona kwa sababu kuna kitu hajafanya. Kuna mtu leo hauna cheo kwa sababu kuna kitu hujafanya. Kuna mtu leo huna nyumba kwa sababu kuna kitu hujafanya. Kuna mtu leo hujafanya muujiza kwa sababu kuna kitu hujafanya. Unamsubiri Mungu. Mungu haji kufanya. Hii ni tafsiri mbovu ambayo watu wamewekewa makanisani, na mpaka leo tuna masikini wengi kanisani, tuna wagonjwa wengi kanisani, tuna watu wanaonewa leo mahakamani, tuna watu wanaonewa na wachawi kwa sababu wanasubiri Mungu aje ashike mchawi. Uwezo wa kudili na mchawi, Mungu hana muda wa kuja kudili na mchawi. Okay, ngoja niwakumbushe. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Musa. Amewachukua wana wa Israeli wakaenda katika kando kando ya bahari ya Shamu. Maandiko yanasema walipoona kushoto kuna mlima, wakaona na kulia kuna mlima, wakaona nyuma kuna majeshi ya Farao ya Wamisri, na mbele yao wakaona kuna bahari. Maandiko yanasema wakaanza kulia, hata Musa akaanza kulia. Musa akati analia anamwambia Mungu, nafanyaje? Mungu alimkemea Musa, na Mungu leo anawakemea wengi hapa. Unajua alimkemeaje Musa? Akamwambia usinililie mimi hapa. Musa, mkononi mwako niliwahi kukupa kitu. Nyosha mkono kwenye bahari. Nimekuja kuwapa ujumbe hapa Babati. Wale mnaolia kwa ajili ya uchumi, wale mnaolia si una mtoto, wale mnaolia si una magonjwa, wale mnaolia wanateswa na wachawi, mikononi mwako kuna nguvu ya ajabu. Leo nitakufundisha jinsi ya kunyosha mkono. Wachawi watayeyuka, magonjwa yatayeyuka, shida zitaondoka. Somebody shout fire. Musa, usinililie mimi. Musa, usinitolee machozi. Machozi yako yasaidii mwanamke. Machozi yako yabadilishi familia. Machozi yako yabadilishi mume. Machozi yako yaleti pesa. Wewe mwanaume mahali uliko, kuwa na stress haitakupa kazi. Kuwa na stress haitakupa cheo. Kuna kitu unatakiwa ufanye. Wakati mbele kuna bahari, kushoto kuna mlima, kulia kuna mlima, nyuma kuna Wamisri. Sio wakati wa kulia, sio wakati wa kulia, sio wakati wa kulia, sio wakati wa kulia. Kuna kitu unapaswa kufanya. Niambie kwa nguvu, sema nielekeze cha kufanya. Uko tayari nikuambie? Uko tayari nikuelekeze? Uko tayari nikuelekeze? Uko tayari nikuelekeze? Nyosha mkono wako, sema leo nitanyosha mkono wangu bila kujali mlima kushoto kwangu, mlima kulia kwangu, wa Misri nyuma yangu, bahari mbele yangu. Siangalii kushoto, siangalii kushoto, siangalii kulia, siangalii nyuma, naangalia hii bahari. Nitanyosha mkono, bahari itagawanyika, nitapita pakiwa nchi kavu, na hao wa Misri wakijaribu kunifuata wataangamia. Haya ndiyo mambo makubwa ninayotaka maishani mwangu. Haya ni mambo makubwa nayataka kila leo. Piga kelele, sema fire. Nyosha mkono, mpe mwenzako high five. Mpe high five, mwambie acha kulia. Mwambie acha stress.
Acha kuwa unalia. Ukimaliza kulia, shida iko pale pale. Ukimaliza kuwaza, shida iko pale pale. Ukimaliza kuwa na stress, shida iko pale pale. Ukijifungia chumbani, shida iko pale pale. Dawa ni moja, nyosha mkono, fanya mambo makubwa. Huo masikini ukuache. Nyosha mkono, tenda mambo makubwa, cheo kipatikane. Nyosha mkono, tenda mambo makubwa, furaha itakuja. Lukaruka kidogo, sema fire. Ket mazupi kintika takato usha eteka takia parus kataya maanda marusa katiado. Jesus, sema that's my boss. Jesus, powerful. Nataka niondoe mentality hapa, nataka kidogo. Una shida unaanza kulia. Kulia hakusolve matatizo. Hasa wanawake wanapenda sana kutumia machozi. Ukimaliza kulia, ukimaliza kuwaza, ukimaliza kunywa pombe, ukimaliza kuvuta sigara kubwa. So hivyo vitu unavyovifanya havitoi. Mungu anachokitaka, ametuumba kwa mfano wake. Mungu alipoona giza alifanyaje? Akasema na iwe nuru. Kuna jambo unatakiwa useme na kuna jambo unatakiwa ufanye. Usiache vitu vikawa pending. Musa, usinililie mimi. Waambie Wanaisraeli wasonge mbele, alafu na wewe nyosha mkono kwenye bahari. Wangapi wako tayari kupata mambo makubwa? Swali langu, hayo mambo makubwa yatapatikanaje? Sema Mungu kupitia mimi. Yes. Hakuna kama Mungu atatenda mwenyewe. Mungu ashindi kutenda mwenyewe, lakini Mungu ametushirikisha sisi uungu wake. Ndio maana tumeumbwa kwa sura na mfano wake. Mungu alikwisha kuumba mbingu na nchi, akakuumba na wewe. Haumbi tena, ni kazi yako. Nafikiri mmenielewa mpaka hapo. Kumbuka hili somo tutaendelea nalo mpaka mwisho wa semina. Nakupa tu utangulizi. Je, mtumishi, unaposema mambo makubwa, kuna kitu nataka sasa tukijibu pia. Mambo makubwa yanalingana kwa watu wote? Nataka kila mtu msikize kwa makini kwenye kipengele hiki. Very very important. Mambo makubwa hayalingani kwa watu wote. Wewe unaita makubwa, kwa mwenzako sio makubwa. Ila nataka kila mtu ajiangalie alivyo. Nataka kila mtu ajiangalie alivyo. Usiishi maisha ya kuiga watu. Kuna watu ambao kwao nyumba ya vyumba vinne sio mambo makubwa. Lakini kuna maisha ya mtu unavyoishi hapa. Ukipata nyumba ya vyumba vinne kwako ni mambo makubwa. Si unaongea na mtu hapa? So mambo makubwa yanatokana ni nani? Yanahesabika makubwa kulingana na nani? Ngoja niweke hivi, kulingana na historia yako au historia yenu. Kwa mfano, kama kwenu hajawahi kuwepo mtu aliyewahi kwenda Ulaya, wewe ukaenda Ulaya, sio jambo kubwa? Wamejibu hao. Hilo sio jambo kubwa jamani? Jibu ni jambo kubwa kama ni kweli. Hilo ni jambo kubwa? Nataka nisikie kama ni kubwa useme ni jambo kubwa. Hilo ni jambo kubwa? Hilo ni jambo kubwa? Kwa nini kubwa? Kwa sababu historia inasema kwao hakuna mtu aliwahi kufanyaje? Kama dada zake wote walizalia nyumbani, yeye akawa na harusi, sio jambo kubwa? Kama watu wakiolewa na achika, yeye ameachika na yeye, lakini baadaye yeye akarudi, wenzake hawajarudi, sio kubwa hilo? So jambo kubwa linawezekana likatofautiana kati ya mtu mmoja ama mwingine. Asiwepo mtu wa kubeza muujiza wako. Hiyo saa kwako ni kubwa, hiyo nguo kwako ni kubwa, hicho cheo kwako ni kikubwa. Ukiangalia historia yako, ukiangalia elimu yako, hilo jambo kwako ni nini? Ni kubwa. Kuna watu hata kushuhudia makanisani wanaogopa. Sasa nitashuhudiaje nimenunua bodaboda? Hiyo bodaboda kwako ni kubwa.
Hawajaelewa upande huu, hawajaelewa upande huu. Hiyo bodaboda kwako ni nini? Ni kubwa. Kwa sababu kabla ya bodaboda ulikuwa unatembea kwa mguu. Hiyo IST kwako ni kubwa. Kabla ya IST ulikuwa unatembea kwa Uber au kwa miguu au kwa boda. Si unanielewa? Siko hapa kukufanya upate madogo mambo madogo. Ila ninachokisema, kuna ngazi ukiipiga kulingana na historia yako, kulingana na hali yako ya uchumi, kulingana na elimu yako na kulingana na mazingira uliyoko, ukijiangalia hivyo hilo jambo ni kubwa bwana. Kwa mfano, nitoe mfano. Unatoka eneo unalotoka wewe, unajua unakotoka. Mungu akusaidie ile eneo unalotoka ujenge gorofa. Hujanielewa? Eneo unalotoka uweke gorofa lako pale. Hata kama gorofa lako ni fupi, ila linaitwa gorofa. Hilo jambo sio kubwa. Na yaona mambo makubwa yanakuja. Mambo makubwa yanakuja. Makubwa kwako. Wewe ndio utatambua hili jambo ni kubwa kwangu. Nilidhani haiwezekani, nilidhani haitakuwa, lakini kwangu hili ni jambo kubwa. Keti. So nataka niweke sawa hii. Jambo kuwa kubwa si lazima lizidi wote. I mean, si lazima lifike kama la fulani. Sio lazima liwe kama la fulani. Ili na mimi nishuhudie lazima niwe na gari kama la fulani. Inawezekana gari langu halijafikia kiwango kile, lakini nikiangalia uchumi wangu. Si unanielewa? Maana yake ile ni jambo ambalo linapita uwezo wako. Ni jambo linalopita elimu yako. Ni jambo linalopita historia yako. Ni jambo linalopita mazingira yako. Likipatikana jambo ambalo si kawaida pale, that is a great miracle. Hamjagundua makanisani sasa hivi watu washuhudie? Kwa sababu kuna mtu alishuhudia amepata range, afya kanunua Harrier, anasema no, hiyo Harrier kama umeinunua na ulikuwa una uwezo wa kuinunua, ama pesa ulionayo umepata kimuujiza, ni jambo kubwa kwako. Kwa hiyo wakati nashuhudia sitajali huyu anasemaje. Wangapi wamepata concept? Umepata concept? Umepata concept? Kuna watu wengine wanakuja kushuhudia hapa, jamani namshukuru Mungu nimeolewa. Atasema kwani kuolewa ni muujiza? Kwa wengine mtu amechumbiwa mara 14 na nusu. Mara ngapi? Wanaomchumbia mara 14 na nusu hawajawahi kumuoa. Leo anajitokeza wa mara 15 na nusu. Anaamua kumuoa. Anashuhudia, unacheka. Kwake yeye ni nini? Ni jambo kubwa. Mtu amemaliza chuo. Jamani, am I making myself clear here? Mtu amemaliza chuo, katafuta kazi miaka 9, miaka 10, hapati. Leo kapata, anashuhudia, anasema kazi gani? Yaani kazi ya wasibu. Analipwa 800,000, anashuhudia. Kwake huyu, kulingana na historia ya kukosa kazi miaka 9, miaka 11, kwake huyu, si kwako. Kwake huyu ni jambo. Mnaanza kuelewa ninachokimaanisha? So hatusemi mambo makubwa kwamba na wewe lazima upasue bahari ya Shamu. Hatuhitaji bahari ya Shamu. Ila kuna bahari yako ya Shamu wewe unaijua wewe. Nazungumza na wewe unaniangalia hapa. Na wewe kwa njia ya TV na kwa njia ya mitandao ya kijamii, katika hali yako uliyoko hiyo, kuna jambo litafanyika. Wewe ndio utakayejua kwamba ni jambo kubwa. Usiogope kumtukuza Mungu. Jambo kubwa linakuja. Jiandae kupokea uwezo leo. Are you ready? Are you ready? Nataka wageukie watu wawili hapo. Zungumza nao kistaarabu. Sema, sijifananishi na wewe na usijifananishe na mimi. Haya mambo ambayo yatanitokea pengine kwako si kitu, lakini kulingana na hali yangu Na historia yangu na mahangaiko niliyopitia, acha nimtukuze Bwana. Kwangu mimi ni jambo kubwa. Ametenda maajabu. Imba cool like this. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Sifuni jina lake. Watu wanashangaa. Yaani udada kuolewa ndanalia hivyo kwake ni jambo kubwa. Baada ya kusema hayo, oh bakatuza baradia zoto lano santo caprakiatos. Jambo la pili au stage ya pili ni mambo makubwa kwa watu wote. Usichanganye, mimi napenda kufundisha Usipoelewa ninachofundisha hata sikuombei. Nasema mambo makubwa inawezekana ni ya mtu mwenyewe kulingana na historia, mabaya aliyopitia, shida alizopitia. Kwake yeye inawezekana wewe kwako si muujiza, sio, mnanielewa? Lakini kwake mtu anaweza kuwa na shida ya mafua yamemtesa miaka na miaka. Wewe kwako una mezaga tu dawa za allergy inaisha. So inawezekana tu na meza pills za allergy, lakini mwenzako hata akimeza, hata akitumia hizo dawa haponi. Kuna mwingine unakuta ana ugonjwa sugu haponi, inatokea siku anapona, ana shida, anasema huyu nani? Mafua. Hiyo ni kwako, kwake yeye. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili sasa ya mambo makubwa ni yale ambayo ni makubwa kwa kila mtu. Hii haina cha Trump, hii haina cha nani, akisikia anasema hii ni kubwa. Hello. Haya nayo tunayahitaji. Haya ni mambo makubwa ambayo kila mtu akisikia. Ndio maana siku moja Mungu akamwambia Isaya, akamwambia tazama nitatenda jambo jipya la kuogofya, na kila atakayesikia masikio yake yatawasha. Vile vile Mungu ashakumwambia Eli ya kwamba nitatenda jambo katika Israeli, kila atakayesikia masikio yake yatawasha. Hili jambo ni kwa kila mtu. Kwa mfano, Bikira Maria kupata mimba. Hii haina cha mtu yote. Mtu yote anayolisikia, au ni mwanasayansi anapiga piga kichwa, au ni mchawi naye anajiuliza maswali. Hili ni jambo la kumfikirisha kila mtu. Siku ambapo mwanamke aliyeondolewa kizazi ghafla anashangaa na mimba. You don't get to my point here. Kwa Mungu yote, kwa Mungu yote, kwa Mungu, sione upande huu. Kwa Mungu yote, kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa binadamu hapa ni pale ambapo unapita uwezo wa binadamu wote, sio binadamu moja moja, wote. Kuna jambo ambalo linapita uwezo wako wewe kama wewe individually, lakini kuna jambo linapita uwezo wa binadamu wote. Hayo mambo nataka kwenu yafanyike pia. Oh. Yesu kufufuka siku ya tatu, jambo kubwa dogo hilo. Siku majambazi watakapokuja kwenye nyumba yako wanakupiga risasi, Mungu anakupa mamlaka, aziingii ndani. Hata Trump akisikia leo nitaomba hapa, kuna vitu vitaanza kukutokea. Watu watakushangaa, majirani watakushangaa, wazazi wako watakushangaa, marafiki watakushangaa, watu wengi watakushangaa. Hata wakisikia duniani, watu wote watashangaa, kwa sababu ni matendo makubwa.
Ametenda maajabu, ametenda maajabu, ametenda maajabu, sifuni jina lake.
Usihofu. Maandiko yote ninayozungumza nitakupa. Ila nataka unielewe kwanza. Tuongee kawaida kwanza. Maandiko nitakupatia. Mimi nishaona matendo makubwa Mungu anafanya. Mtu anavamiwa. Wanaingia ndani ya nyumba yake. Wanapoingia ndani ya nyumba yake, amelala hapo, haumuoni. Hii ni kibinadamu. Is it come come to coconut? Mwambie mwenzako not come come. Siku hiyo inakuja. Na nataka Mungu ayafanye, sio yasikie kwa wengine, hata wewe kutoke. Tunajuaje tuna Mungu? Ni pale anapotutendea mambo ambayo hata wengine wakisikia bado wanasaluti, wanasema ni mambo makubwa. Sio, mnanielewa? Ndio semina hii. Yaani nimekuja hapa Babati kwa ajili hiyo. Inua mkono, sema power. Hiyo nguvu utaipokea leo. Hiyo power utaipokea leo. Yaani nataka uwe ni ukifika hii level ndo tunakuita unakuwa supernatural. Ukifika hii level tunakuita you are extraordinary. Unafanya mambo ambayo sio common. Mambo ambayo sio kawaida. Mambo ambayo hayaelezeki. Are you ready for that? Ndio mambo yanataka kutokea. Na mimi nataka ufanye hayo mambo makubwa. Unanielewa? Unamkumbuka Daniel? Biblia inasema Daniel aliwahi kutafsiri ndoto. Unamkumbuka Yakobo? Amini Yusufu. Yusufu ashakutafsiri ndoto ambayo imagine, ngoja nikuonyeshe. Mtu anaota ndoto alafu akwambii. Mimi nishafanya sana. Mtu anaota ndoto akwambii. Alafu anakuambia hivi, uje uniambie nilichoota jana usiku na uniambie tafsiri yake. Ni bora akwambie, utabahatisha. Ndio maana Biblia inasema wakaja wachawi wa nchi yote wakamwambia Farao, hicho ulichokiota hakuna mtu yote duniani anaweza. Labda kama unataka kutuua wote tuue tu. Maana Farao aliwaapisha. Akamwambia kama hakuna mtu atakayenipa tafsiri na waua wote. Wakamwambia mzee unachelewa, tuue tu. Hakuna mtu anaweza kufanya hicho kitu. Unatakiwa tuambie ndoto tukupe tafsiri. Farao akawa mjanja. Akasema nikiwaambia ndoto mtanipa tafsiri za uongo na mtanilazimishani za ukweli. Ili niwaamini, niambieni nimeota nini jana. Mkishaniambia hata tafsiri mtakaonipa nitaiamini. Nani ajue? Napenda alichokifanya Farao. Hapa ndipo watumishi feki walishikwa. Nataka tokee yule awe mnajimu, awe mchawi, awe mpiga ramli, awe mganga, awe mtumishi wa Mungu. Farao akasema mimi sijali. Mimi nachotaka uniambie nimeota nini na unipe tafsiri yake. Walishindwa wote. Ila akaja Mtalemwa, sorry, Yusufu. Yusufu akasema umeota ng'ombe 7 wanono na ukaota ng'ombe 7 wembamba waliokonda. Tafsiri ya wale wanono ni miaka 7 ya mema. Tafsiri ya wale waliokonda ni miaka 7 ya njaa. Farao akasema sarut. Sasa nitaendelea na hili somo katika siku zinazoendelea tukiwa hapa kwenye semina, lakini leo niruhusu nikupe andiko angalau nisije nikamaliza sina hata andiko. Andiko la jumla. Andiko la jumla, Zaburi ya 108 mstari wa 13. Zaburi ya 108 ndio andiko letu kuu. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Swali, nani anatenda pale? Now tusome wote 1 2 3 kwa nguvu. Unajua wengi mnateswa na watesi magonjwa, Watesi umasikini. Nawapa jibu, ni kwa sababu haujatenda. Biblia haisemi kwamba Mungu anawakanyaga watesi. Biblia haijasema hivi. Biblia inasema unatenda alafu yeye anakanyaga watesi. Ayaya. Kwa hiyo Mungu anasubiri vinavyokutesa. Inawezekana ni madeni. Kuna kitu wewe unatakiwa ufanyeje? Utende jambo kubwa. So nitaka tu niweke msingi kwa siku ya leo kwamba ujue tuna wanaotenda na kina nani? Ni sisi. Kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makuu. Mambo makuu kwa lugha nyingine mambo makubwa. Maana tukishakufanya mambo, kazi yake Mungu ni kuwakanyaga watesi wetu. Kwa hiyo huyo mchawi anaokutesa, kuna kitu nataka nikufundishe kwenye semina hii ukifanye. Aya. Hayo madeni yaliyoko, kuna kitu nitakuelekeza utende. Yale matendo makuu utakayofanya. Matendo mengine yanaitwa matendo ya ujasiri, mengine yanaitwa matendo ya imani. Yote nitakuelekeza. Yale matendo ukishayafanya, Mungu anayakanyaga watesi wako wote. Oho. Kwa hiyo ufunguo ni nini pale? What the key? Ufunguo ni nini? Ni wewe kutenda. Kwa nitakufundisha kutenda kwa ujasiri, kutenda kwa vitu vinavyoitwa prophetic actions. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa utende. Kuna vitu vya kutenda kama Musa alivyoambia nyosha mkono. Kuna kitu na wewe nitakuelekeza. Uko tayari kuendelea na semina siku zinazokuja? So hilo jambo utakalolitenda ndio linaitwa tukio kuu au jambo kuu. Alafu upande huu Mungu ndiye anawakanyaga watesi. Vile vile Musa alivyonyosha mkono, bahari ikapasuka. Sio matendo makuu hayo? Aliyewaua wa Misri ni nani? Mungu. Biblia inasema Mungu akawaangalia wa Misri. Biblia inasema akawachungulia wa Misri. Baada ya Musa kuwa ametenda. Oh my God, si nifundisheje? Wewe ndio unatakiwa utende. Kuna kitu nitakufundisha utende. Ukishatenda kazi hii ya watesi, pepo, mizimu, majini, Biblia inasema Mungu anakanyaga. Musa kisha kutenda, nyosha mkono wenye mamlaka, bahari ikagawanyika, ambao tunasema ni matendo makuu. Biblia inasema Mungu akachungulia wa Misri akawaua mle. Kwa nini Mungu hajafanya mambo mengi maishani mwenu? Hamja act, hamjatenda. So somo hili nitakuwa limejaa maelekezo. Nitakuwa nakuelekeza fanya vitu fulani. Kwa mfano Joshua aliambiwa zunguka nini? Zunguka ukuta wa Yeriko. Kuna kitu alikitenda. Kuna watu wengine wanawaambia imba wimbo wa kuabudu. Kuna kitu unatakiwa utende, alafu utayaona mambo makubwa. Sio kulia. Sema Baba, nahitaji unitendee mambo makubwa. Simama ndani ya wiki hii katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Nakuabudu, nakuabudu,